Tunapokwama sisi wengi ni kuto kujua muziki na mbwembwe zake. Shout out kwa Harmonize, shout out kwa Abigail Chams. Abigail juzi hapa ameingia na kamanunu chake nani pale Masaki pale, sio?
Kwenye ile unknown party.
Kaingia na mbwa wake yule papi wanaitwa wale. Poshi sijui na nini, anaingia naye. Mziki unataka vile. Harmonize juzi hapa katoka tu Salasala, kachukua bike yake na magari yake matatu, ana ride barabarani, anazunguka. Unaweza usifanye mara zote kwa sababu haupaswi kuonekana mara kwa mara, lakini once per month, per year ni sawa. Kuwatengeneza watu wa kuzungumze. Uhai wa msanii Noe ni kuongelewa midomoni mwako, midomoni mwa mashabiki. No matter what, ndio maana wanasema publicity is publicity, no matter what. Wakuongelee kwa ubaya, wakuongelee kwa mazuri, hakikisha msanii unazungumzwa. Huo ndio uhai wako. Sababu za wasanii wengi kuonekana bwana wameshuka kimuziki, wamepotea, sio kwamba hawa wasanii wafanye mziki mzuri Noe. Wanatoa ngoma kali sana, lakini ngoma hizo hazipo kwenye rotation kwa sababu wao wenyewe majina yao hayapo kwenye engine search pale Google na maeneo mengine.
Na sio tu majina, unafanya nini ambacho kitakufanya wewe uendelee kubaki? Mfano, unakumbuka wakati Harmonize anatoa ile video ya Wote kwenye ile albamu yake, alitanguliza picha za yeye na Feza Kessy. Kwa wakati ule, wakati ametanguliza ile picha yeye na Feza Kessy, Feza Kessy aliingia kwenye top search ya Google. Yani watu walikuwa wanamsearch mpaka yani foleni huko Google sio poa.
Feza Kessy vibaya. Sasa
Yani Google ikawa imeandika kabisa, ukienda tu Google kabla hujasearch chochote wanakuambia recently alikuwa amesearchiwa Feza Kessy. Kwa nini? Kwa sababu ya zile picha ambazo alikuwa amezitanguliza Harmonize, video ambazo Feza Kessy inaonekana ya kwamba Harmonize anampaka rangi sijui na vitu kama hivyo, watu like oh, Feza Kessy na
na hicho kipindi Harmonize alikuwa single, do you remember? Kwa hiyo kila mmoja akawa anataka kujua okay, hawa watu ni wapenzi, hawa watu ni aje?
yes. Yeah, ndi kweli.
Umeelewa sijui? Na nikasema mimi katika wasanii ambao tutakuwa nao sana kwenye game, Noe, Harmonize.
Pamoja na Harmonize.
Yaani tusahau kuhusu kumsahau Harmonize kwenye industry. Kwa sababu anajua exactly mziki unataka nini. Mziki unahitaji vitu tofauti tofauti. Ni kama pilau, unaweza kuwa na pilau tamu sawa, lakini bila mgiligilani, bila kachumbari, bila mdalasini, hilo linaitwa pilau bubu.
Mdalasini sijui nini.
Sawa ni pilau, lakini litakuwa pilau bubu. Sasa wasanii msiwe mapilau bubu. Tuwe wasanii, tuwe mapilau ambayo yanavutia hata kwenye macho yetu. Tusifanye kiki, tusifanye stanti za ovyo. Tuweke tension ya kufuatiliwa kwa sababu tunatoa ngoma zetu. Wanunuzi wetu sisi ni watu ambao wengi wao wapo kwenye social media kwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa lazima hawa wanunuzi ambao wako kwenye social media, wanatumia social media, tuwafikie kwa namna yoyote ile. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa namaanisha. Na hiyo inafanyika kote duniani.